Kuna vitu ambavyo Mungu hatakupa ikiwa huna ukomavu katika masuala ya kiroho. Tunaelewana vizuri? Mungu anataka kukupeleka mbali. Mungu anataka kukupeleka mbali sana. Mungu anataka kufanya na wewe mambo makubwa, lakini kuna mambo katika maisha yako ambayo usipokuwa umekuwa kiroho, mambo mengine kwako yatakwama. Kuna watu wengine Mungu anashindwa kukupa pesa, maana anajua akikupa pesa unachanganyikiwa. Mungu anasema hapana, huyu nitampea tu 1000 moja, maana hiyo ndio anaweza. Siku alikupa 100,000 ukakimbia mke wako, ukaacha watoto, ukaingia dharau nyumbani. So Mungu akasema nitafunga, anaanza kukupatia pesa kidogo kidogo, maana Mungu aliona hiyo ndio inastahili. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikafanyika kwako, ama Mungu hawezi akakupa ikiwa hajaona ukomavu wako katika masuala ya kiroho. Hata uombe namna gani, utoe machozi natoka maziwa na damu, Mungu kama hajaona ndani yako ukomavu fulani, kuna vitu hatakupa. Maana anajua akikupa ni kama mzazi ampee mtoto wa miaka 2 Range Rover, hata kama anampenda kiasi gani, huwezi akafanya, hata serikali itakufunga. Mungu anataka kuachilia baraka katika maisha yako, lakini Mungu anataka ukomae kiroho, ukue machua. Mtu ambaye amekuwa kiroho anakuaga namna gani? Ninaenda kukueleza ni nini itafanya mbele za Mungu uwe na ukomavu. Maana Mungu hadiliki na watoto. Mungu anadili na watu ambao wamekuwa kiroho, watu ambao wako machua ndio watu ambao Mungu anadili na wao. Ndio maana hata Musa wakati Mungu anakutana na yeye hakumwambia mimi ni Mungu wako, alimwambia mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa sababu Mungu alijua watoto wanaweza kuja kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao, lakini watu wazima ninaweza nikafanya kazi na wao. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Akasema mwenyewe, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Wanakuja kwa Yesu watoto wadogo, lakini watu wazima ndio wanafanya kazi. Wanaweza wakakaa watoto wadogo kiroho, lakini watu wazima ndio Mungu anatumia. Ndio maana Mungu alipokutana na Musa akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Musa akaangalia, oh, huyu ni Mungu wa baba, maana Mungu anakuaga Mungu wa agano. Sasa nataka uwe na ukomavu katika masuala ya kiroho, maana Mungu anataka kukupeleka katika viwango zaidi ya kawaida vile unavyofikiria. Mtu ambaye amekomaa kiroho anaongeaga ukweli wakati wowote na muda wowote. Kwa lugha nyingine, uchanga kiroho ni mtu ambaye anasemaga uongo. Unapigiwaga simu, uko wapi? Ati niko hapa kona, na si kona, bado unakaa. Ukiona bado roho ya uongo iko ndani yako, hujajua kusema ukweli, jua wewe ni mchanga kiroho, na Mungu kuna vitu hatafanya na wewe. Proverbs, Mithali 8:7 B yake inasema, ulimi wangu unachukia uongo. Mkristo ambaye amekomaa kiroho ni mtu ambaye akisikia habari, akisikia wanaongea, hata kama ni nyumbani, kwenye kikundi, kazini, ukiwa unasikia habari mtu anaongea, usimkatize. Sikiliza kwanza. Akishamaliza kuongea unaongea. Bwana asifiwe sana. Na hii nisome kwenye Proverbs chapter number 4 verse 20. Son, pay attention to what I say. Listen closely to my words. Mwanangu, uwe makini na ninachokisema. Sikiliza vizuri ninachokiongea. Maana yake nini? Ninapoongea wewe kazi yako ni kusikiliza. Mtoto wa Mungu lazima uwe na uwezo wa kusikiliza wengine. Ukikaa kwenye kundi usiinterrupt watu wengine. Mtu ambaye amekomaa kiroho, nimesema anakuwaga mtulivu, anasikiliza wengine wakiongea. Jambo lingine, mtu ambaye amekomaa kiroho huwa hachukulii sana makosa ya wengine. Mtu ambaye amekuwa kiroho hachukuliagi sana makosa ya wengine. Yaani hata akisikia mtu amekosea, mtu amefanya hivi, huwa hachukulii.
Havimuhusu sana, havimuhusu, hatakagi makosa ya wengine imuhusu. Hii tunaipata kwenye Genesis chapter number 50 tukienda mstari wa 20. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya. Hapo sasa ni mstari wa 20. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili nitokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Yusufu akawaambia ndugu zake, mlinipangiaga mabaya, lakini Mungu alinipangia mema. Sikurudisha mabaya kwenu, lakini mimi nirudisha mema. Maanake aliona madhaifu ya wengine akayadharau. Ndugu zake walimkosea, lakini akadharau ya kwamba hawa walinikosea, hataki kujua. Aliona makosa yao kuwa dhaifu. Mkristo ambaye amekuwa machua anasameaga haraka, hata kama aliyemkosea hajaomba msamaha. Yaani akikosewa, wewe saizi umebeba listi ya watu kwenye moyo wako ambao walikukosea tangu miaka 10 imepita. Mkristo aliyekuwa kiroho, yule anataka Mungu afanye na yeye makubwa, huwa anasamehe na anasahau. Hata kama aliyekukosea hajaomba msamaha, unasamehe. Kristo aliyekomaa kiroho anaheshimu watumishi wa Mungu. Point nyingine, anaheshimu watumishi wa Mungu. Hataki kujua lugha, kabila, rangi, hataki kujua urefu na ufupi. Anaposikia huyu mtumishi wa Mungu anaheshimu. Alama nyingine ili nimalizie, Mkristo aliye machua anakuaga mtu wa maombi, anakuaga na kiu ya maombi. Watesalonika wa kwanza 5:17. Inasema hivi, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Mkristo ambaye yuko machua huwa anaomba, anaomba bila kukoma, haachi kuomba. Inasema hivi, pray continually, ombeni bila kukoma.